Angalau kuwaruhusu warejee katika ligi kuu ya soka nchini Kenya. Tukitoka hapo sasa, kuna taarifa moja ambayo kweli imenivunja moyo, ni ya huyu mwanariadha Alicent Ruto. Ni bingwa wa mashindano yale ya Marathon Standard Chartered mwaka 2017 na alikuwa tayari kashafika kwenye lile jukwaa la watu wanariadha walioshamiri, lakini ghafla kapata ajali ya barabarani na hivi sasa hatima yake haijulikani kwa sababu bado anauguza majeraha yake, kama anavyotusimulia mwanahabari Rotuno Konyike kuhusiana na hali yake ilivyo mpaka hivi sasa.
Si msusi, lakini jeraha imemlazimu kufanya kazi hii ili kujikimu kimaisha. Alicent Ruto, mshindi wa mbio za mita 10,000 katika mashindano ya Maria Zeferina Baldeia nchini Brazil. Vilevile, mshindi wa mbio za half marathon za Corrida de Aleluia na A6 Golden Run. Bingwa huyo wa nishani ya shaba katika mashindano ya Standard Chartered Half Marathon alikuwa na imani kwamba nyota ingeendelea kung'aa hata zaidi. Ila safari yake ya riadha ikakatishwa ghafla na majeraha ya kila mara, hasa zaidi uti wa mgongo.
Tangu nipate hiyo injury, unajua ilikuwa ile mbaya kabisa yenye sikukuwa naweza hata kutembea, sikukuwa naweza kufanya kitu. So after hiyo kuenda hiyo hospitali nikapewa dawa nikapona, nikaweza kutembea, nikaona heri nianzishe kitu kama salon. Though saa hii ni ngumu kusimama kushuka, lakini naweza shuka kidogo. Kuna mama tunasaidiana na yeye.
Kutokana na ukosefu wa hela, Alicent alikosa kupata matibabu ili kurejea katika hali ya kawaida.
MRI ni 15,000 and by then sikukuwa na NHIF. Kwenda kufanya hiyo biopsy ilikuwa 105,000. So sikuweza kulipa hiyo amount. Kwenda kwa dawa ya kienyeji ulikuwa unalipa 500 in 3 days. Penye haikupoa nikarudi referral after 1 year.
Mwanadada huyo bado ana imani ya kurejea mazoezini licha ya daktari kuweka wazi kwamba itakuwa vigumu.
Surgery yenye inafuata sasa inagharimu 500,000. Alafu daktari aliniambia nikipona itakuwa ni ngumu kidogo kurudi kwa mazoezi, na nikipata tu hiyo chance ya kurudi nitarudi, nitakimbia juu nilikuwa fan wa kukimbia, nilikuwa napenda kukimbia.
Kama mchwa, Alicent Ruto anasema hatakata tamaa licha ya hali ngumu ya maisha.
Naam, ewe Bwana Mola, kila mwenye tatizo lake msahilishie, kila mwenye maradhi mponze. Taarifa ile ya Alison.